Assalamu alaikum mwanamichezo, karibu katika Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa Anafi. Asubuhi ya leo tarehe 13 Disemba niko hapa Makumbusho kwa ajili ya kupitia kurasa za mbele za magazeti. Niko na wadau wengi kweli kweli wamejitokeza kwa ajili ya kutoa maoni yao. Niko na mashabiki wa Simba hapa, niko na mashabiki wa Yanga hapa, lakini pia wa Azam nawaona na mashabiki wa timu nyingine pia wako hapa. Lengo ni kupitia kurasa za mbele zimeandika nini mara baada ya kushuhudia makundi yale ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kupangwa, lakini pia makundi ya shirikisho barani Afrika ikiwa tayari yamepangwa. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S Security, bila kusahau Njoo Kariakoo 2020 wanauza viatu vya aina zote, bila kusahau nguo za kiume. Hapa sasa niko na shabiki wa Simba, niko na shabiki wa Yanga. Nianze wapi hapa? Au nipige
Anza na huyu hapa ambaye yuko shirikisho, alafu mimi niliyekafu namalizia.
yaani unaanza?
Anza na huyu aliye shirikisho. Mimi niliyekafu huku kwenye klabu bingwa mimi nitamalizia. Huyu mtoto bado. Mtu mzima baadaye. Simuona hata kwenye mechi hapa tunaanza, wanaanza watoto, tunamalizia sisi. Si ndo watu wazima. Anza na huyo kwanza.
Umekubali nianza na wewe? Yaani na wewe umekubali kama wewe ni mtoto.
Mimi sio mtoto, hao ni watoto wadogo tu. Ndio maana hata ukiangalia hapa Tanzania wanayumba sana.
Hao ndo
Amefungwa mechi moja, ametoa sare 4 sijui. Kwa hiyo sisi ni wakubwa wao mpaka sasa hivi, ndio maana tunaongoza ligi sisi. Kule ni kudondoka tu, bahati mbaya imetokea.
unasikia? Wao ndo wanaongoza ligi.
Mimi sibishani naye sana. Ukiangalia gazeti la leo, rais wao amesema sasa tutawaonesha, maana yake hawajawahi kutuonesha. Lakini sisi huku mkurugenzi wa bodi Try Again anasema kama kawaida yetu. Yaani sisi ni kawaida yetu kufanya vitu vikubwa yani, unaona?
Yaani anasema rais engineer.
Kama kawaida yetu, unaona? Lakini Harris yeye kwa uoga kabisa sema sasa tutaonesha. Kauli za kike. Yaani anatuonesha nini sisi? Unaona? Yaani hawa bado sana. Ndio maana wanajiandaa kutuonesha sisi. Sisi tushawaonesha.
Hebu tusomee hapa kwenye makundi hapa ratiba yote kwa upande wa Simba na Yanga.
Bana, makundi yametoka jana, tuliyasubiri sana. Sasa naona Simba itaanza mechi yake kwa Horoya, alafu itakuja itacheza na Raja watoto wa Morocco hawa. Alafu itakuja
Hapo kwa Raja hapo. Mtatoboa.
Raja. Sisi tunajua wale ni professional wenzetu. Unaona? Kama hapa tumecheza na Al Ahly, sawa? Sisi tuko vizuri. Tuko vizuri yani kuanzia ufundi, uchezaji, confidence ya wachezaji.
Wale kule ametoka bingwa unajua Wydad Casablanca na Morocco kule
Hawatutishi kwa sababu moja. Kule kuna Wydad Casablanca, wale ndo mabingwa. Unaelewa? Lakini wale ni Raja, sawa? Wale wanafuatia kama ilivyo Simba na Yanga. Yaani Wydad ndo kubwa, kwa Raja ile ni ndogo. Kwa sisi ninavyokuambia hapo wamejichanganya.
soka la Morocco si masiara.
Sasa ndio maana nakwambia hivi, Simba sisi si kwamba tunaogopa soka la Morocco la wapi, tumecheza na watu wa Misri na tukaongoza kundi. Si unaelewa? Sasa anapokuja mtu wa Morocco sawa, wanajua mpira professional, lakini tunaweza kutoa challenge nzuri na tukawa beat, yani tukawafunga vizuri na tukaweza kuwa katika nafasi nzuri katika kundi letu.
Yaani kama kawaida yenu kama ambavyo Try Again amesema.
Kama alivyosema jamaa yetu hapa kwamba sisi kama kawaida yetu, sisi hatuendi kwa uoga, kwa Mkapa hatoki mtu.
Kwa Mkapa. Baada ya
Huyu mtoto mdogo Vipers huyu hana shida huyu. Yeye mwenyewe anajua kabisa yeye ndo underdog kwenye kundi.
Vipers
Kwa hiyo yani sisi hatujiulizi ulizi sana kwa sababu Vipers huyu ni underdog katika mashindano haya, bado ni mchanga sana. Hana changamoto kubwa ya kutupa. Unaona? Kapita kwa sababu alikaza tu zile mechi kucheza na TP Mazembe na nini, lakini huyu bado ni underdog.
anacheza soka
Anacheza soka lakini hawana uzoefu katika hatua ya makundi.
uliwashuhudia lakini siku ya Mwananchi
Tumewashuhudia na tumewaangalia jinsi wanavyocheza. Makosa yao ambao waliweza kuyatumia kuwafunga Yanga ni yale ambayo sisi huku kwetu sisi tumekamilika. Unaona? Yaani jinsi wanacheza Vipers ukilinganisha na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika timu ya Simba tofauti kabisa. Unaona?
yani hawalingani.
Kwa hii timu, yani hii timu bora wangetoa timu nyingine, ila kwa hii timu sisi tunashinda kwao kule Uganda, tunashinda na hapa Tanzania.
Bala. Sawa, tuendelee. Ratiba?
Hapo tena tutarudi tena Horoya. Sawa, na hii mechi itafanyika kwa Mkapa. Kwa maana yake hii mechi tunachukua. Sawa?
Kwa hiyo jumla mtavuna alama ngapi sisi?
Sisi hapa angalia sasa, hii mechi hapa ya juu hii tunapiga.
Alama 3.
Hii hapa Horoya tunapiga. Raja hapa, sawa? Kwa sababu wanakuja nyumbani tunapiga. Alama ngapi hizo?
6.
6. Tukitoka hapo tukienda Vipers tunapiga. Ngapi hizo? 9.
9.
Na watu tunawapigia kule kule Uganda. Watoto wa Kampala tunawapigia huko huko.
Yaani nje ndani.
Hatari. Wanakuja Bongo wakiwa wameshachoka, tumeonyesha mziki kule, wanakuja hapa kwa Mkapa hawatoki, tunapiga.
12.
Hatari hiyo. Tukitoka hapo sasa tunaenda Horoya, wanakuja hapa hapa Bongo, unaona? Wakija napo tunapiga.
We.
Si kwa Mkapa. Tukitoka hapo tunaenda Raja.
Alama 15 hizi.
Tukienda Raja sasa kule kwa Morocco, wakitufanyia figisu ndio tunaweza tukadraw.
Yaani hapa figisu za Morocco.
Ila sio kufungwa,
Sio kufungwa, sio kufungwa, hatufungwi.
Wana Simba mna balaa.
Sisi tuna balaa. Hatari tupu. Wanaona kama timu imelegea, lakini timu yetu siko kakamavu. Umeona mwenye jinsi tulivyoingia katika hatua ya makundi. Wenyewe wameshindwa. Wameshindwa. Lakini sisi tumetoboa pale. Kama wao wanaweza wangetoboa pale. Si wanajiweza? Wangetoboa pale. Wameshindwa, wamekuja kwenye kombe la watoto huko.
Ngoja nizungumze kama unatambiwa sana.
Lazima atambe tu. Anasema kafuzu kuingia makundi ya nini ya Champions League. Lakini angalia timu alizopangiwa. Ukiangalia uwezo wa Yanga, Yanga kaenda kupata nini matokeo kwa Mwarabu kwao. Anasema Yanga oh, nyumbani hamna kitu, nje hamna kitu. Lakini kazi wameiona wenyewe. Pale tu tuliteleza mara ya kwanza wale Hilali tuliteleza tu hapa nyumbani. Ukiangalia tumetengeneza nafasi nyingi kutokana tu na makosa madogo madogo ya washambuliaji wetu, ndio maana tukashindwa kufuzu. Ila kule watoto walipotufunga tu ile dakika sijui ya kwanza sijui ya ngapi, wakarudi nyuma wote. Wangekuwa wenyewe wanaweza kucheza mpira. Ukiangalia hata goal nani position, sijui tumepata sijui mia ngapi huko sielewi, hata sijui 300 au sijui wame position mia ngapi.
Sawa, tusome kurasa za mbele hapo imeandikwa. Nini kimeandikwa mbele ya gazeti?
Kuhusu Yanga,
Kwa chochote, yani vyote ambavyo vimeandikwa hapo.
Nabi apewa rungu Yanga.
Apewa rungu Yanga. Unahisi ni rungu la namna gani?
Mimi nahisi hilo rungu naona kama kwa sababu kikosi chetu kinahitaji kuboost, yani kuboost maeneo machache sana ili kikosi kikamilike. Yaani kwa hiyo hilo rungu ambaye anatakiwa aongezee maeneo fulani kama midfielder pale wakati pale defensive midfielder namba 6 pale kama kuna yumba kidogo. Na nahisi sijui nahisi wangetakiwa kumuongezea nini striker mmoja, kwa sababu nguvu ya Mayele ni mmoja. Hii dunia yote ishamjua Mayele, hii dunia. So Afrika, dunia. Yaani dunia yote hii sasa inamjua Mayele.
Ni nani?
Ni nani? Anafanya maajabu gani? Hat-trick ukiangalia kwenye klabu bingwa hamna mchezaji aliyofunga hat-trick mara mbili. Ni yeye kaeka. Kwa hiyo lazima dunia imtambue. Kwa hiyo hapo Yanga wanahitaji kuongezea vitu kidogo, lakini sisi tunaenda hapa hivi.
Tuambie sasa kuhusiana na makundi, Yanga itatoboa kweli kwa namna ambavyo una yani kundi jepesi.
Jepesi sana hili. Jepesi. Yaani alitusumbui kabisa. Hapa kwa kumwaza labda Mazembe. Sasa Mazembe kule sisi tuna bwana hatutaki tukuzalilishe kwako. Kwa sababu si matokeo tunapata popote. Wewe pata sare kwenu, huku njoo kula 5 unatulia. Sisi tunakaa juu. Kila atakayekuja analia. Tukienda tunachapa, sisi tunapata kote. Yaani Yanga ina uhakika kupata matokeo nje, ina uhakika kupata matokeo ndani.
Kwa hiyo jumla itaweza kuvuna alama ngapi?
Hapa hivi ukifanya zile ngapi? Tunachukua 6 6 12. Pale tunachukua 4, 12 kwa 4 na kwa kama 16.
Young Africans juu pale ya kundi, mbele ya Mazembe.
Hiyo Yanga inakaa yenyewe pale. Yaani ndo mwenyewe. Kwanza kule wanaulizana, hii Yanga ni timu gani hii? Mbona haifungwi? Wale EF wameshangilia. So EF tu, dunia imeshangilia. So EF. Wale EF kama walitumwa kafanyeni kazi. Hao wamechoka kututambia. Tukasema bwana, tusivunje rekodi ya dunia sisi. Sisi nani? Sherehe yetu ishi hapa. Yaani kule mbele wanajiuliza, Yanga ni nani? Mbona hafungwi? Huyu binadamu gani? Kila anayekuja anakaa. Kila anayekuja anakaa. Huyu Simba mwenyewe kapata sare anashangilia.
Bwana, unasikia maneno ambayo anakuambia?
Mimi nasikia.
Yaani anakuambia kwamba wao hawafungwi, dunia nzima ilishangilia pale ambapo walifungwa.
Najua wanasema wao hawafungwi, lakini katika mashindano haya hawana chochote cha kutuambia. Kwa sababu gani? Alikuwepo Al Ahly yule ambaye anatokea nchini Sudan, Khartoum pale. Kuna mchezaji anaitwa Makadi Lilepo. Hajamsahau huyu. Yule jamaa na vilasta vyake alichafua kabisa historia ya jamaa. Lakini cha ajabu analingia na historia ya ligi ya unbeaten. Anakuja kufungwa na mtoto mdogo analazwa kwenye mipunga Mbeya. Anaongea nini huyu? Jeuri yake sasa, haya makundi haya ya kafu yaliyotolewa haya, jeuri yake yote inaenda kuisha pale nchini Kongo DRC. Yule atapigwa zile hamsa hamsa.
Nasikia hoja huko. Nasema?
Huyu hapa, huyu msikilize huyu hapa.
Wewe tuambie, umesema huko Roya anapigwa nje ndani.
Hamna, sijasema hivyo.
Yaani kwamba anasema kwamba hivi kwamba ni makundi yote ni magumu, sawa? Lakini kwamba tukisema kubeza kwa mapema haraka haraka ndio tunaongopeana. Tuache ushabiki.
Kwamba makundi yote ni magumu.
Ni magumu.
Sasa huyu bwana huyu.
Yupi pale anakutisha sana? Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba Damu.
Nani anakutisha pale kwenye kundi?
Yaani katika kundi langu mimi anitisha ni mmoja tu, Raja Casablanca.
Lakini Hao wengine wote
Wote wengine kwangu mimi wanisumbui.
Vipers wanacheza, wana balaa.
Na wananifahamu vizuri mimi nipo vipi kimataifa.
Wale Horoya wale ni balaa pale Guinea.
Wote mimi wananifahamu kimataifa niko vipi. Siwezi kuongea sana.
Bana tumalize, he? Uko unamwambia unampa vidonge vyake.
Jamani unakashakimbia simuone hapa.
Kakimbia? Ameondoka.
Yaani maana kwamba hivi mashabiki ya Yanga papatu papatu, unaelewa? Sisi ndo wanyama na sisi tunamaliza kazi. Unaona? Nimeongea mimi, kaja shabiki mwenzangu kasema hivyo hivyo. Klabu kubwa hapa ni Raja, na Raja hapa kwa Mkapa atoboi, lakini kule kwao tunaweza tukadraw. Unaelewa? Ndio maana tumesema hivi kama kawaida yetu. Mimi siongei sana. Tusubiriane Februari kishafika. Mwezi wa pili tu chapu kwa haraka tunachukua pointi zetu zote 12.
Bana mtazamaji wa Mpenja TV, hayo ni maoni ya wadau wa soka kutoka hapa Makumbusho. Bana unasema?
Hii ya Horoya? Ah, hapana. Hii lazima hii mechi hapana.
Anakaa mapema sana.
Eh? Si tunatafuta sare kwao. Sawa. Kwa Mkapa hapa utoboi.
Yaani hiyo mmeshaweka kwa, yani piga ua.
Babu, Simba kubwa. Watu wamejipanga, watu wanaweka hela zao pale. Hakuna mambo ya kitoto. Mechi za ugenini ndo ngumu. Si Simba hapo kwetu tunatafuta pointi 9, ugenini tunatafuta pointi 1. Robo finali ile pale.
Kama mashabiki wa Simba yani mna uhakika yani pase kwamba robo finali hii hapa.
Pamoja na hayo, kwa sababu hata wachezaji wenyewe pia wanajua tushaingia klabu bingwa kuna kitu gani kinatokea. Tofauti na wenzetu. Wenzetu wao wameambiwa kuingia makundi, hiyo wameshindwa. Uwe huko. Umeona?
Mnyonge kwa Simba?
Mnyonge kwa Simba hapa mimi namuona Ulaya hapa. Vipers hapa.
Lakini wengine
Wengine achana nao dada.
yani Vipers ni mkubwa kwa Simba.
Huo ndo mnyonge wa kutafuta pointi 3 hapo.
Mdogo kwanza.
Huo mdogo ya kutafuta pointi 3 nje ndani.
Kwanza hata kuzaliwa kwake, hata vipi hata uwekezaji.
Huo ndio tutafute pointi 3.
Yaani piga ua.
Piga ua.
Na kama zikikosekana hizo atatafuta mchao.
Haiwezekani kukosekana. Itaanzaje kukosekana? Itaanzaje kwanza hapa? Hapa ndo mnyonge wetu hapa. Pointi 3 tunavuka tunaenda mbele.
Mashabiki wa Simba mnajiamini sana.
Tunajiamini, tuko vizuri.
Bana mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni mashabiki lakini pia wadau wa soka kutoka hapa Makumbusho. Wametoa maoni yao kuhusiana na makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika lakini pia makundi ya ligi ya shirikisho barani Afrika kwa Simba pamoja na Yanga. Tumezungumza hapa na mashabiki wa Yanga lakini pia tumezungumza hapa na mashabiki wa Simba. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpenja TV tunazungumza michezo. Nikumbushe habari za Vunja Bei kwa ajili ya kuipatia jezi bora la Simba pamoja na Singida Big Stars, bila kusahau Johnson Trader wanauza vifaa bora sana vya ujenzi, wanapatikana pale Buguni Chama. Usisahau kwa ajili ya kujiweka nadhifu, tembelea pale Mpenja Baba Shop kwa ajili ya kuweka vizuri nywele zako. Mpenja TV tunazungumza michezo mpaka wakati mwingine tena.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.